Alama ya tatu ya kutokukubalika na mwenza au rafiki ambaye uko katika mahusiano naye ni kuwachukia marafiki ulio nao, hating your company. Mara nyingi Biblia inasema wawili hawawezi kutembea isipokuwa wamekubaliana. Ukiona mume wako au mke wako au rafiki yako hanawachukia, hawakubali marafiki uliokuwa nao, hakubali watu ambao unahusiana nao, ni moja ya ishara ya kwamba hata wewe mwenyewe hakukubali, kwa sababu wewe na mtu ambaye una urafiki naye, mtu ambaye una ujamaa naye, mara nyingi kuna sehemu ya kukutania, kuna sehemu ambayo mnafanana. Kwa ishara ya kwamba rafiki zako, rafiki jamaa zako anawachukia, ni moja ya ishara ya kwamba haukubaliki. Person you accept, you commit to. Mtu ambaye unamkubali utajitoa kwa ajili yake. Lack of commitment is another sign of lack of acceptance. Kuto kujitoa. Mtu hujitoa kwa mtu anayempenda. Mtu hujitoa kwa mtu ambaye anamkubali. Ukiona mwenza wako halipi gharama kwa ajili yako, ajitoi kwa ajili yako. Mdigo ule usiku kwanza aliukimbia usingizi, pili akahakikisha kwamba anatafuta suluhu kwa ajili ya mwenza wake ambaye yupo kwenye nini? Kwenye shida. Acceptance is accompanied by commitment. Mtu anayekukubali atajitoa kwa ajili yako, atatoa muda wake, atatoa mali zake, atatoa nguvu zake. Namba 6, another sign of acceptance is lack of criticism or condemnation. Shutuma. Ukiona mtu anakushutumu, amejaa shutuma dhidi yako, anakushutumu kwa hili, anakushutumu kwa lile, anakushutumu kwa kile, kwa kutwa nzima ni shutuma. Wewe bwana sikuamini. Wewe bwana kwenye simu yako nadhani una wanaume wengine. Hili jina ambalo umeliandika nadhani ya mtu mwingine, sio hiyo ambayo unamwamini. Shutuma za mara kwa mara, shutuma zisizokoma ni ishara ya kutokubalika kwa rafiki au kwa nani? Kwa mwenza. Namba 7 ni kutaka mabadiliko kwako. Mtu ambaye anataka ubadilike, anataka ubadilike eneo hili, ubadilike eneo lile, ubadilike eneo hili. Namna ya kuzungumza anataka ubadilike, namna ya kutembea ubadilike, namna ya kupika ubadilike, namna ya kufikiri ubadilike. Yeye anang'ang'ania tu kwamba wewe ubadilike. Badilika upendo, badilika tabia, badilika. Maana yake ni kwamba jinsi ulivyo akukubali. Kwa ukiona mtu anakung'ang'ania mabadiliko, lugha yake, mtazamo wake, yeye tu yeye ni mabadiliko. Badilika eneo hili, badilika eneo hili, badiliko. Maana kwamba anayo picha ambayo ni tofauti na wewe ulivyo. Wewe ulivyo hakukubali, ndio maana anataka kufanya nini? Ubadilike. Hizi ndio alama 7 ambazo inabidi uziangalie. Mtu ambaye unamkubali hutamlaumu. Mtu ambaye unamkubali utakaa naye. Mtu ambaye unamkubali utajitoa kwake. Mtu ambaye unamkubali utakubali mwenendo wake, utakubali jinsi alivyo.